Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hatari sana. Sawa. Kwenye tasnia yetu ya muziki tunaona sasa hivi Diamond Platnumz anaipeperusha bendera, ameingia kwenye tuzo kubwa na Watanzania wengi, na wewe mwenyewe ni moja kati ya mtu, ni mtu ambaye ni wewe umeufanya muziki kitambo, lakini umekuja na unasema unamwombea dua Diamond Platnumz aje kufanikiwa. Lakini yupo mtu ambaye alitoka WCB akaanzisha lebo lake ambaye ni Harmonize. Unamzungumziaje Harmonize kwa kipindi hichi ambacho tunaona mziki wake, tunaona na yeye ana lebo ambayo kiukweli ina ushindani mkubwa, lakini pia tunaona na baadhi ya wasanii ambao ameshawachukua na kuingiza kwenye lebo yake na wanaendelea kufanya vizuri. Nini ambacho unaweza kuwaambia?
Harmonize katika watu ambao wanasema ni mfano bora pia, Harmonize ni mmoja wapo. Harmonize ni mfano mkubwa sana kwa nani, kwa vijana wengi. Ingawa tuna mifano mingi ambao watu wanamzungumzia sana Diamond kwamba ni msanii ambaye anapaswa kuigwa kwa vitu vingi, kwa sio design kama hizo hapo ni kweli. Lakini Harmonize pia ni mtu ambaye anapaswa kuingia katika sifa kama hizo kwa sababu ni mtu ambaye amethubutu. Ni wachache ambao wanatoka katika lebo kubwa alafu na kupata mafanikio ndani ya nchi yetu. Tunaona hivyo vitu kama katika mataifa ya wenzetu, lakini hapa kwetu si Bongo Fitna ndio imetawala zaidi.
Bongo Fitna.
Bongo Fitna ukiachana na manager fulani, pengine ana mawe yake na hela zake, anajuana na presenter fulani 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 huko, mwisho siku ile hali ya kutoka tu ndio sababu ya kupotea kwako yani. Sasa hivi vitu tumeviona mara nyingi mara nyingi kwa wasanii wengi tofauti tofauti. Sawa, kuna watu wanapotea kwa sababu ya kuachana na management zao. Wengi Tanzania maximum, nadhani Tanzania tuna asilimia kubwa sana watu wa design kama hizo. Sawa. Sasa mtu kama Harmonize amethubutu, huenda hakuwa na pesa nyingi sana kihivyo, lakini mipango aliyokuwa nayo, plan, nadhani huenda alikuwa amejipanga kwa muda mrefu. Kwa plan yake ilikuwa ni nzuri, mwisho siku amefanikiwa, na nadhani kwa mazingira kama haya inatosha kuwa ni kishawishi ama ushawishi kwa watu wengine kwamba una uwezo wa kujaribu maisha kwa njia nyingine tofauti.
Sawa, umemzungumzia Harmonize kama mtu ambaye amesubutu na ameweza vile vile, kwa sababu ameleta challenge na anaonekana ni kijana ambaye kiukweli anatamani kufika mbali kuanzia lebo na yeye mwenyewe. Harmonize huyo huyo aliingia kwenye mgogoro wa kimapenzi na mpenzi wake alikuwa ni Kajala ambaye sasa hivi hawapo kwenye mahusiano. Na vilitokea vitu vingi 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 vingi. Kama mtoto wa kiume, una neno gani ambalo unaweza kumshauri sasa Harmonize mpaka, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui Harmonize yuko kwenye mahusiano na nani. Kwa hiyo unaweza kumshauri kitu gani kuhusiana na swala la mahusiano kutokana na ile ambalo lilitokea juzi kati? Halina muda mrefu, watu bado makaburi mabichi kabisa mzee.
Ni jambo gumu au ni swali gumu kidogo kwangu. Yaani kumshauri katika swala design hizo hapo ni jambo gumu kidogo yani, da, jambo gumu sana. Ni jambo gumu kwa sababu unajua sisi vijana wote bado hatujamaliza yani. Sawa, bado hatujamaliza, tuna mbio nyingi. Tukio lake yani kupendana, kumwagana, design kama hizo kwa maisha ya wasanii imekuwa kama kitu fulani cha kawaida sana. Sawa, hususan kama mahusiano ya mastaa, yani kiukweli ni changamoto kubwa sana, ni hayawezi kudumu kwa asilimia kubwa sana. Tumeona na tunaendelea kuyaona. So katika mazingira ya kusema na shauri, ni jambo gumu sana kwa wakati huu kumshauri chochote kuhusiana na masuala ya mahusiano. Kwa sababu najua damu yake mbichi sana, kwanza inachemka yani, damu naiona kabisa bado aisee.
Bado.
Cha msingi tu hata ikisema bado, unajua kuna mtu mwingine ukimwangalia kwa macho unaona kabisa sasa hata ukishauri unashauri kitu gani? Kwa sababu kwa hulka aliyokuwa nayo, kwa mazingira ya ujana aliyokuwa nao, kwa mazingira ya mzunguko wa kimaisha tu aliyokuwa nao, changamoto za mahusiano kwake ni jambo ambalo limekuwa kama la kawaida sana kwake. Kwa hiyo anajua zuri, anajua baya. Kwa sababu pale alipo, yani anapaswa kuangalia focus yake zaidi. Upande wa mahusiano, nadhani akili kumkichwa, angalia kinachofaa na kisichofaa basi.
Sawa, Zedian tutakuja kumuona kwenye mahusiano na star yoyote yule, aidha wa Bongo Movie ama Bongo Flava.
Mado ugonjwa wa moyo siutaki aisee.
Unataka ugonjwa wa moyo.
Sitaki ugonjwa wa moyo yani da.
Ah, jamani. So wanasema mapenzi ya ustaa ndio yananoga bwana.
Mapenzi ya wasichana, nikwambie kitu. Kuna watu ambao unajua mapenzi ya ustaa sometimes yanaumiza sana, kwa sababu mimi naamini katika wawili ambao wanaingia katika mahusiano kuna mmoja anakuwa yuko serious sana, lakini kuna mwingine anakuambia anaenda kusafisha nyota.
Hayuko.
Sawa, sasa hapa kuna dosari hapa. Kwa mimi binafsi nakuwa siyapendi mapenzi ya mastaa kwa sababu ya design kama hizo. Huenda mimi niko na lengo sawa, lakini mwenzangu asio katika lengo hilo. So mwisho wa siku, mwisho tunakuwa ni yani watu wanatuhesabia tu bwana, mwaka, miezi 11, miezi 9, 8, 7, 2, 1, 0.
Taachana tu.
Iko kitu mimi sikihitaji.
Mara ya mwisho lini wewe kuingia kwenye mahusiano na mtu maarufu wa design yako, aidha ni Bongo Flava, Bongo Movie, mtu maarufu tu?
Ilikuwa ni mwaka gani na alikuwa ni nani?
Swali gumu hilo.
Swali gumu mzee.
Swali gumu hilo.
Ila tayari ushaingiaga naye.
Nimeshakuwa na mahusiano na mastaa kadhaa.
Mtaje mmoja basi mzee.
Wengi, yani wengi nishakuwa na mastaa.
Hizi pisi tunazozijua sisi mjini hizi jamani. Mtaje mmoja bana.
Siwezi kuwataja kwa sababu unajua, kwa sababu wana maximum naamini kwa wana maisha yao tofauti wakati huu.
Au unaogopa ile yalomkuta Nuhu Mziwanda?
Kwamba
Kwa Shilole yale.
hamna. Hamna maximum, sipendi tu kuongelea mahusiano ambayo tayari yameshapita kwangu kwa sababu naamini wakati huu yupo, yani hawa watu wapo katika changamoto zingine za maisha.
Kwa hiyo Zedi bwana hutaki kutuambia ex wako yoyote yule superstar rafiki yangu. Watu wanataka kujua, hebu tuambie hata mmoja tu basi ninongoneze wasisikie wale. Hebu niambie nani?
Da, hamna bwana. Da, hiyo tuiache tu kidogo. Hiyo tuiache.
Umuoga. Au kwa sababu na wewe uko kwenye mahusiano?
Unaweza ukataja hivyo mwisho wa siku na wengine labda pengine kwa sababu tulikuwa tujulikani mitandaoni huko, unaweza kumtaja mmoja mwisho wa siku kumbe watu ambao umetembea nao ni marafiki huko ukawagombanisha kawa shida, bora tuiache tu.
Kumbe ulikuwa unajua kwamba nikitoka wewe mtu mmoja mbadi sana, sawa? Sawa, mimi naona tufunge mimi na wewe. Unawaambiaje Watanzania ambao wanaitazama Mbengo TV lakini pia wanakufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na wale mashabiki zako ambao wana shauku ya kuona mziki wako ukiendelea kuendelea vizuri?
Maximum naweza miongoni nitaongea vitu vichache tu, lakini miongoni mwa vitu ambavyo napenda kuvizungumza kwa mashabiki zangu. Sanaa jamani, sanaa ni vita ngumu sana, ni vita kubwa sana. Sawa. Alafu kumuona msanii pia yuko katika hali nzuri, sawa, msifie, lakini pia bado muombee Mungu kwa sababu wasanii walio wengi hawana malengo mapana sana ya maisha ya baadaye. Na ndio maana mimi binafsi wakati huu ninavyoona niko kimya, sifanyi chochote, lakini bado na mambo mengi ambayo nafanya chini ya carpet. Wasanii tumezoea maisha yale, kwa sababu nafanya show wakati huu basi biashara yangu ndio hii. Hawana biashara zingine tofauti. Mwisho siku akifeli, na kila kitu kinafeli, mwisho siku stress, bangi, ganja, vitu gani nini, madawa design kama hizo, inakuwa na watawala. Mimi binafsi kwa mashabiki zangu, naombeni muniombee dua sana katika masuala ya mafanikio. Haijalishi kama ndani ya sanaa au nje ya sanaa. Ingawa naamini kwa muziki na udai kwa 100%. Dua zenu ndio kila kitu.
Juzi kati msanii Diamond Platnumz ameingia kwenye tuzo kubwa sana za kushindanishwa huko mbele. Zinaitwaje zile mzee? BET. Lakini kumetokea baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimpinga, lakini baadhi ya wasanii wengine wamekuwa wakimpost kwenye page yake, page zao za Instagram na kusupport na nini, lakini zaidi hatujaona akiposti. Hii imekaaje mzee?
Huenda tu kwa sababu ya mazingira yangu tu ya nini ya ubizi na mishemishe zangu zingine tofauti. Siko sana mtandaoni kiukweli kabisa, sipo sana mtandaoni. Kwa kuna mengi huenda akawa yananipita, lakini pamoja na kuposti picha peke yake haimaanishi kwamba ndio umesupport. Hapana, naweza nikapiga kura kupitia mazingira ambayo tovuti ambazo zimewekwa na ikawa tayari nimesha support. Kuposti picha naweza nikaposti hata kinafiki, unajua, naweza nikachukua picha ya Mondi si vitu gani, ngoja niposti tu nionekane. Na huenda wengi wanafanya hivyo pia kinafiki, lakini support ambayo inatakiwa ni kama ni kuna issue ya kuvote basi watu wa vote.
Wanaposti kinafu.
Kama kuna issue ya kumwombea dua watu waombe. Sawa, picha si support tu peke yake, hapana. Kile vile max ya vigezo ambavyo vimewekwa, kama kulike, kama kumfuatilia, kama max tunaweza tukapitia njia hizo ama kumwombea dua afanikiwe, kwa sababu sio sisi ambao tutasababisha Diamond peke yake ashinde. Huenda kuna mataifa wengine pia wanampenda Diamond, wanamwombea Mungu pengine design kama hizo ili mradi atoboe. Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao natamani kuona Mondi amefanikiwa, amechukua.
Amechukua hii tuzo.
Kwa nini? Kwa sababu akifanikiwa yeye tayari Tanzania itakuwa lazima, yani jina la Tanzania lazima lizungumziwe tu hapo kwamba bwana kuna msanii kutoka Tanzania amechukua BET mwaka huu. Sawa. Kwa hiyo maximum itakuwa ni ufunguo kwa watu wengine ambao kwa mgongoni kwake. Sawa, haijalishi kama ni mastar au ni underground ambao wanakuja. Sawa. Lakini itakuwa ni ufunguo kwa watu wengine. Akikosa, maana yake jina la Tanzania halitosikika pale. Itaonekana pengine labda South Africa akachukua ama Nigeria akachukua. Kitu ambacho hata msimu ujao watakapoingia katika tuzo tena kutakuwa na rekodi kwamba mwaka jana kuna mtu fulani alichukua kutoka nchi fulani. Sasa ile itawafungulia watu wa kule. Kwa hiyo na maximum akichukua Mondi wakati huu, hata tukiingia mwakani, naamini kuna watu naamini lazima tutatetemesha hata wa Nigeria na wa mataifa mengine. Lazima tuone jamani wa Tanzania nao wako vizuri, tunapaswa kuangalia kwa makini. Kwa sasa ile hali ya kutuangalia, manake hapo sitapata nguvu kubwa hata kupitisha kazi zetu kwao.
Kuna watu wanasimama kidete kabisa wanampinga Diamond Platnumz. Unawazungumziaje ama una neno gani la busara la kuwaambia wao?
Uchawi si lazima mtu akuroge. Sometimes hata kuwa na roho mbaya tu ni uchawi, inatosha kabisa yani. Yeah.
Yes, bana, dua ndo kila kitu kutoka kwa Zedianto. Hicho ndio ambacho anakiomba kwa mashabiki zake. Hajaomba fedha bwana, ameomba dua, na naamini kabisa utakuwa umesikia vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini unayo pia nafasi ya kuacha kudrop comment yako hapo chini. Kama bado, hebu subscribe channel yetu, alafu utaendelea kufuatilia stories zote za mastaa, za kijamii, za kiburudani, za Kiuswahili. Sisi tunapiga miguu yote vile kama Zidi Zidane. Hatuogopi chochote. Kwa hiyo cha kufanya wewe endelea kushow love na sisi. Instagram page yetu tunatumia Mbengo TV. Lakini mimi jina langu naitwa K Mziwanda, Mziwawi Mziwanda, mwenye nyota yule girl from Tanzania. Siku hizi wananiita mkemia mkuu kutoka Uswahilini. Mtoto wa Uswazi ambaye simaandishi baga wala pizza, alafu safi tu mimi naishi ninavyojua mimi. Instagram page yangu ni K Mziwanda, show love na mimi, alafu tutajua tunafanyaje. Nyuma kamera alikuwa na director matata sana anaitwa Mbengo mwenyewe. Meneja.